Karibu tena mtazamaji wa TripleMedia katika Love Bite. Na leo katika darasa jipya kuna kitu muhimu sana ambacho nimekuandalia wewe mwanamke ninayekupenda na ninahitaji utoke huko uliko. Leo nitakueleza sababu ambazo zinakufanya wewe mwanamke usifike kileleni, na hata mwanaume hii ni mahususi ili kuweza kujua mpenzi wako ni vitu gani ambavyo vinamzuia yeye kutofika kileleni. Neno kubwa au saizi muda huu wananiulizia, ama muda huu mimi mume wangu amerudi kazini. Mwanamke wa design hiyo ukifanya naye, hata ukimpa staili ya kumchanua msamba, hawezi akaridhika, huwezi ukamridhisha kwa chochote. Kwa hiyo wanaume ambao mnajitahidi kuchukua wanawake zenu kuwapeleka labda out kwa ajili ya kufanya kumegana, angalia mazingira mazuri. Tuchukulie mfano wa lodge, nyingine zinakuwa hazina quality ya kumkutanisha mpenzi wako. Kuna vigesti vya kuunganisha, gesti bubu, unakuta kunguni wamejaa tele, godoro linaumiza mbavu, mwanamke hawezi akaridhika, maana wewe utafanya ili kujiridhisha wewe mwenyewe. Mwanamke mwenzangu ambaye unatazama hii video sasa hivi, angalia mazingira ambayo mwanaume anakupeleka kwa ajili ya kwenda kukumega. Ukiona mazingira hayaridhishi, acha, haina lazima ya kufanya, maana yeye atakuwa anaridhika, wewe huridhiki. Na mara nyingi mwanamke akiondoka hajaridhika, kunakuwa na madhara makubwa ambayo yanatokea, utapata kuyajua. Tuone kwenye vitu vingine ambavyo vina Mbalimbali ambayo yanawafanya wewe mwanamke usifike kileleni. Mfano kwenye dini kumekuwa yanatolea mafunzo kuhusiana na tendo la ndoa. Mara nyingi sana wanafundisha tendo la ndoa, lakini si kwa undani zaidi vile ambavyo unatakiwa wewe mwanamke ukawe ndani ya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanaume wamekutana na wale wanawake ambao tayari wameshajengeka katika msingi wa kidini, hatoi ushirikiano wowote. Yaani yeye imani yake anaona kama tendo la ndoa aidha anafanya akiwa hajaolewa, anahisi kama ni tendo la kishetani. Kwa hiyo anashindwa kufanya vile ipasavyo. Kwa hiyo nawashauri kama wewe unaangalia video sasa hivi ni mtu ambaye wa tamaduni, mtu wa jadi, jitahidini kuwapa mafunzo wanawake. Kuna madarasa mbalimbali ya wanawake. Jitahidini kuwaachia wawe wawazi kwa wapenzi wao, wajiachie. Tendo la ndoa kama unampa mafunzo iza ni mwali wako, usimfiche. Mpe kila kitu ambacho anastahili kwenda kukifanya kwa mpenzi wake, ili iwe njia rahisi kwake kufika kileleni. Kuna watu wengine wanawake hapa ni madawa. Madawa ambayo naelezea hapa ni yale ambayo yanatumika ndani ya mwili wa mwanamke, hususan kwenye dawa za uzazi wa mpango. Ni mara chache sana wanawake ambao wanatumia dawa za uzazi wa mpango zile za kuingia ndani ya mwili kabisa kufika kileleni, na hata wengine kupoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa. Na mara nyingi wanawake ambao wanatumia njia ya uzazi wa mpango ambazo wanapewa dawa zile za kutumia ndani ya mwili, ukimuuliza atakwambia sijisikii chochote, hana hamu na mwanaume. Hii ni kutokana na njia mbalimbali za kutumia dawa za uzazi wa mpango. Kuna baadhi ya wanawake wengine wameweza kujikita katika njia zile asilia za kuzitumia wao kama kujikinga na uzazi wa mpango. Wengine hawawezi, lakini wale ambao wanatumia njia asili wanafika kileleni kwa utamu zaidi na kwa haraka zaidi wanafika kileleni. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umejikita kwenye mambo ya uzazi wa mpango na hii siri tatizo ni unalo. Moja ni kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa, pili ni matatizo ya kutofika kileleni. Tafuta njia nyingine ambayo itakusaidia wewe ili iwe kwako rahisi kufika kileleni. Maana kilele ni kitamu, hasa ukijua wajibu wako na ukimpata mwanaume ambaye anajua kumega vizuri zaidi, utafika kileleni. Jambo lingine ambalo linachangia wewe mwanamke kutofika kileleni, wengine inaweza ikawa ni umri. Mwanamke kuanzia miaka 45 mpaka 55 tayari homoni zake zinakuwa zimesha kwisha nguvu ile ya kumfanya wewe mwanamke kuweza Design hiyo mwanamke sahau kufika kileleni. Moja, harufu yake inakuwa haikuridhishi wewe kufanya vizuri. Lakini pia mwanaume kama hana uwezo wa kumfikisha mwanamke kileleni, hapa namaanisha katika maandalizi. Mwanaume kama huwezi kumwandaa mpenzi wako vizuri, sahau. Yaani iko kitu toa akilini mwako. Na ndio maana wanawake wengi ukimuuliza kwa nini ufiki kileleni, atakwambia mume wangu hajui kunichezea. Kuna sehemu mwanaume unatakiwa kumchezea mpenzi wako. Kama usijui, nitafute nikuelekeze vizuri ili usijue uweze kumchezea. Na mwanaume ukikutana na mwanamke, jitahidi sana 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 kumchezea mpaka uhakikishe anafika kileleni. Mara nyingine matatizo ya wanawake kutofika kileleni aidha yanaweza yakawa kwa mwanamke mwenyewe ambao nimeelezea, na mengine ni ya kwako wewe mwanaume. Moja, angalia eneo zuri kwa ajili ya mpenzi wako. Pili, mwanaume kuwa msafi. Basi hilo puli lako huko liweke katika mazingira mazuri, lilimie, lipalilie vizuri. Wengine wanapenda lile poli likiwa vile vile limechachamana nyasi zake, lakini wengine wanapenda lile poli liwe limefekwa. Kwa hiyo mwanaume jiangalie katika hayo. Lakini pia wewe mwanamke mwenzangu, kama hizi sababu ambazo nimezitaja unazo, ipo njia ya kufanya, lakini nitakuelekeza siku nyingine jinsi gani uweze kuzifanya. Naomba nikupe maneno matamu kutoka T-Power Poda. Nalinga na enjoy na maisha yangu ya kumegana kutoka T-Power Poda. Mpenzi wangu ameweza kuwezeshwa na T-Power Poda. Wapo kwa ajili ya kuwatibu wale wanaume ambao hawana uwezo wa kuwafikisha wanawake kileleni. Kivipi? Mwanaume amefanya naye dakika 5 kakojoa. Mara siku kafika katikati hawezi kufanya kitu. Kwa nini uhangaike? Hizi ni dharau ndogo ndogo. T-Power Poda wanaweza kukutibu. Jipatie package yako ya T-Power Poda ili uwe wa kwanza kuenjoy na life yako ya mapenzi. Maana duniani hakuna kitu kitamu jamani kama kumegana, na T-Power Poda wanasimamia huo mchongo. Niite Mishi Mapenzi, lakini Instagram napatikana kama Mishi_baby. Lakini kitu cha muhimu sana unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kusubscribe hii channel kwa masomo mbalimbali, mafunzo, lakini pia interview mbalimbali utaweza kuzipata hapa TripleMedia. Niseme mpaka wakati mwingine.